Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bana, mambo ni mengi of course, mjini kila mtu anafanya kwake. Wapo ambao wanaamini sana kwenye trending zile za Instagram, lakini wapo ambao pia wanaamini kwenye kile ambacho anakifanya. Aristote bana, mmoja ya washikaji ambao always ni wafanyabiashara wakubwa sana kupitia Bongo Tanzania. Yeye ni mtu wa karibu sana WEMA Sepetu kipindi cha nyuma hivi, lakini for this time around yuko na story ambayo inamhusu WEMA Sepetu. Najua alifunga mengi sana kwamba WEMA Sepetu bwana ni mshikaji ambaye kafuria sasa hivi hana gari, always anatumia Uber. Sasa yamefika mbali, unajua yalimfikia WEMA Sepetu. Unajua madam kutokea kiwanda cha Bongo Movie ana vitu vyake vingi sana ambavyo always huwa anavifanya pia. So moja ya vitu ambavyo alijibu mwanafilamu huyo of course ilikuwa ni miongoni mwa kitu ambacho maybe kimewagusa watu wengi. Ameibuka na kuandika mengi sana baada ya kusikia bwana Aristote akasema WEMA Sepetu kafuria. So kupitia Insta story ya WEMA Sepetu aliingia akaanza kuongea kupitia video live au bana, na aliongea vitu vingi sana. Akaambia bwana, hii ni sawa, mimi sina gari na sina chochote, lakini sawa, nimefuria. Je, nishai kukuomba hela ya kutumia hata chumvi hivi? Aliandika WEMA Sepetu na aliongea WEMA Sepetu, lakini pia kitu ambacho takiwa ufahamu ni kwamba kama dakika 50 zilizopita hivi Aristote kaingia Insta live na kuomba msamaha pia kwa WEMA Sepetu kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Nataka ujue kile ambacho Aristote amekiongea sasa hivi. Of course ndio mtu ambaye kuendelea kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia na kwenye Bongo Movie. Unajua hawa watu bana wana namna ambavyo wao wanajua wanavyoishi. Sasa kama ulikufahamu, nikaanza kuletea tu story ambazo always zinakuwa zina trend huko. Moja ya vitu ambavyo vina trend sana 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 sasa hivi kupitia Instagram, wanakuambia kisema mtu ana hela, jiulize, amekuja kuomba chumvi kwako? Kama haja kuomba chumvi juu basi hana shida huyo. Yeye anaweza maisha yake na maisha yanaendelea pia. Ni baadhi ya misemo ambayo iko mtaani sasa hivi, tuelekea Februari. Umejipanga? So kama hujajipanga, check mimi kupitia Instagram natumia Swaiba Tanzania. So ukinicheki hapo, kama mzuri, utaenjoy, utapata story nzuri pia ambazo mimi nakuletea always, nakuwa ni mzuka sana sana sana. WEMA Sepetu, madam ambaye zamani walikuwa wanasema kiki ya taifa, lakini for this time around naona jina limechange, anaitwa Madam wa Bongo Movie. Mimi nasema Tanzania.
Naitwa Aristote mzee wa vikao. Nachukua nafasi hii kwa kumwomba WEMA Sepetu msamaha kwa kumkwaza kwa interview niliyoifanya, kakasirika. Na siku zote ubinadamu ukikosea lazima umwombe mtu msamaha. Popote ulipo WEMA, mimi kama ndugu yako, mimi kama kaka yako au mdogo wako, naomba unisamee. Umekwazika, nimejisikia vibaya ulivyokwazika, kwa sababu sijategemea, nimechukua kama joke tu, kama tunavyotaniana siku zote. Naomba unisamee, hivyo haitajirudia tena. Tuishi na ukaribu wetu wa siku zote, tuendelee kutegemeana, tuendelee kusaidiana hivyo. Yani haitajirudia tena kile kitendo, kwa sababu nilichukulia kawaida, watu wakachukulia tofauti, afu wewe mwenyewe kikakuletea labda pressure mpaka ukakasirika. Kwa hiyo naomba msamaha kwa hilo, unisamee kama ndugu yako. Kwa hiyo sijamaanisha, ilikuwa just joke, lakini kwa sababu umekasirika, naomba unisamee popote ulipo, tuendelee kuishi.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.